Yaani maisha yako ni maisha ya ukame.
Amina.
Ni maisha ya ukiwa.
Ni kweli.
Yaani watu hawakutafuti kwenye simu.
Amina.
Hata ukiwatafuta wanakuzimia line.
Amina.
Wanakukatia simu.
Ni kweli.
Maana yake umetengwa, umewekwa katika nchi yenye chumvi.
Amina.
Nchi ya ukame, umewekwa jangwani. Anasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kumbe inawezekana jini kaufu anaingia kwa kupitia laana fulani.
Amina.
Unaweza ukawa unaishi kwenye laana za kiukoo, laana za kifamilia, Ndio chanzo cha mateso ulionayo.
Ndiyo. Ni kweli. Amina.
Kwa hiyo unatakiwa kumsihi sana Mungu akufungulie.
Ndiyo.
Je, unapitia mateso ulionayo ni kwa laana ipi?
Amina.
Aidha ni dhambi uliyoifanya.
Ndiyo.
Kwa sababu tuliposoma andiko la kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 22, ya kwamba ukaufu utakupiga, ni kwa sababu ya wale watu wasiotii neno la Mungu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Maana alisema usipotii sauti yangu na kusikia maonyo yangu, ndipo laana hizi zitakapokupata.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na zitakufuata hizi zikuangamize.
Ni kweli.
Na miongoni mwa laana ndio huyu jini kaufu.
Amina.
Anakausha maisha ya watu ya kiroho na maisha ya kimwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ambaye amekamatwa na huyu jini, yeye kupokea Roho Mtakatifu ni kazi kubwa sana.
Yes. Ndiyo.
Kwa sababu ya ule ukame alionao.
Amina.
Lakini leo Mungu akusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Leo Yesu akusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Leo Bwana wa majeshi akusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Akufungue pale ulipo.
Na iwe hivyo.
Kama kuna